Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake ziwe kwa kila mwanadamu. Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale watakaofuata mwenendo wa bwana mtume mpaka siku ya Kiyama. Niseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Tumepata pigo sana kama Watanzania Waislamu, na hususan mimi binafsi ninayezungumza, aliyefariki ni rafiki yangu, ndugu yangu. Tumejuana naye muda mrefu sana kabla hajakuwa na mke mpaka amepata mke, amepata watoto. Hata mimi kabla sijakuwa na mke, nimepata mke, nimekuwa watoto. Ndugu yangu maarufu kama Sharifu Majini, kwa jina anaitwa Hussein Msopa, lakini maarufu Sharifu Majini, amefariki dunia. Kifo chake huyu bwana inasemekana, mimi sikuweko na hapa sipo Dar es Salaam, inasemekana alipigwa risasi mbili. Alipigwa risasi ya kifua kwa maelezo niliyoambiwa, na amepigwa risasi ya tumbo, na risasi hizo amepigiwa akiwa nyumbani kwake. Katika presi zetu zote mimi na bwana Msopa tumezifanya kuzungumzia kitu kinachoitwa amani, na tuliwanasihi sana Watanzania tukawaambia, jamani, hakuna madai ya kuondoa mgogoro kuleta matatizo duniani, haupo. Iogopeni siasa, hasa siasa hizi za kuiga mifumo ya kimagharibi. Baadhi ya watu wakasema tumenunuliwa, sisi ni chawa. Lakini hebu pimeni haya yaliyotufika, na kama watu wangetusikiliza sisi chawa ambao tumeitwa chawa, je, yangetokea haya? Msopa mimi ni rafiki yangu, nazungumza moyo wangu wote umeloa machozi. Wallahi na hapa moyo wangu wote unaniuma. Niliumia na nimeumia na nitaumia. Msopa bado ni kijana, wamekatiza ndoto zake. Msopa hivi tunavyosema amelala kwenye friji, anategemewa kuzikwa. Sitoi taarifa kama sikupewa ujumbe wa kutoa taarifa, lakini nanukuu alivyonipa taarifa baadhi ya ndugu wa marehemu kwamba atazikwa siku ya Alhamisi. Inawezekana akazikwa siku ya Alhamisi kijijini kwao Tanga kule Handeni Mkata. Msopa siku ya kupiga kula alipiga kula na akarudi nyumbani kwake. Saa 2 asubuhi mimi alinipigia simu yeye mwenyewe kwenye simu yangu ya mkononi, akaniambia, bwana Mwaipopo, huku hali mbaya, wamechoma kituo cha polisi Mabibo mwisho, kwa sababu na yeye yuko jirani kabisa na pale polisi walipochoma Mabibo mwisho. Akaniambia mwenyewe kwamba bwana, mimi leo sitoki kwenda kokote. Yeye ananiambia Msopa, sitoki kwenda kokote, ninakaa hapa hapa nyumbani. Nikamwambia utakuwa umefanya jambo zuri, ingia ndani utulie. Baada ya masaa mawili nikapigiwa simu na mtu anaitwa Yasini wa Bongo 5, channel moja ipo Dar es Salaam, wa Bongo 5. Akaniambia, bwana Mwaipopo, Msopa amepigwa risasi. Nikamuuliza, wewe unaniambia amepigwa risasi, wewe kama nani? Akaniambia mimi rafiki yake namjua, alitumia simu ya Msopa. Akaniambia mimi rafiki yake kapigwa risasi, tumemleta, tuko Sinza, kisha pewa huduma vizuri na anazungumza. Nikamwambia mpe simu basi kama anazungumza. Akaniambia hapana. Baadaye akaniambia yuko Muhimbili, mara kafanyia operation. Leo naambiwa Msopa amefariki dunia, maarufu Sharifu Majini. Kibinadamu mimi nataka niseme ukweli, nimeumia sana. Ili sitaki kulificha, naeleza hisia zangu za uwazi. Wallahi nimeumia sana. Na nilikuwa nataka nifanye maamuzi mabaya sana dhidi ya kifo cha Msopa.
Ni rafiki yangu Msopa, ni ndugu yangu Msopa, ni mdogo wangu Msopa Sharifu Majini. Tumefanya mengi. Nilikuwa nimeumia, yani nimeumia kwa kweli, nimeumia. Mimi nimempigia simu Sheikh Alhadi Musa Salum Dar es Salaam. Nikamwambia Sheikh, kwa mujibu wa dini nieleze tafsiri ya kifo cha huyu mtu. Akaniambia Mwaipopo, usipaniki. Kwa mujibu wa dini yetu linalokukuta na linalokukosa ni kadari ya Mungu. Hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Akaniambia Uthman bin Affan. Akaniambia Umar bin Khattab. Akaniambia Ali bin Abi Talib. Hasa akanipeleka kwa masahaba wawili. Akaniambia Ali na Umar waliuawa, kama Umar aliuawa msikitini after salat ya asubuhi. Sasa punguza jaziba na munkari. Nikawa sina cha kusema. Lakini binafsi Msopa mimi kwa kweli ananiumiza. Ni rafiki yangu, ni ndugu yangu. Namuomba Mwenyezi Mungu amsamehe Msopa pale alipokosea, wallahi. Na Waislamu wote wote duniani, kama Msopa aliwakwaza kama binadamu, msameheni. Msameheni kabisa Msopa. Msameheni Sharifu Majini. Hana tena cha kujitetea kwa mwanadamu, ila yuko mbele ya haki. Na kama na yeye aliwakwaza kama binadamu, tunaomba msamaha wa Mungu. Mwenyezi Mungu amsamehe. Alifanya kazi ya Mungu maisha yake yote. Akaingia kwenye tiba, amefanya tiba za kisheria na za kihalali. Mimi nazozifahamu alizozifanya. Kama aliteleza, hiyo ni yeye na Mungu, lakini naamini hakuna mwanadamu aliyekamilika. Sisi sote ni wakosefu. Ninachotaka ni wanasihi Waislamu tumsamehe pale alipotukwaza, na tujitokeze kwa wingi sana kumshindikiza safari yake ya mwisho. Msopa ameacha mke mmoja na watoto wawili yatima. Mtoto wa kiume mmoja anasoma Loyola pale Mabibo mwisho. Mtoto wake wa pili ni wa kike, bado mdogo sana, na miaka kama miwili hivi. Kwa hiyo hawa wote ni yatima, wanastahili huruma ya Waislamu na msaada mkubwa wa Waislamu. Rafiki yangu Msopa, rafiki yangu, hatutokuona tena ila siku ya Kiyama tutakutana na mimi. Umefanya mambo mengi ya kheri, umesilimisha watu Kongo, Kinshasa, Lubumbashi. Hiyo ndio itakuwa tiketi yako ya kukuingiza janna. Umepigania dini ya Mungu maeneo yote ulipopita. Ulimtangaza Mungu na mtume, ulifunga Ramadhani, ulisimama tarawih, tulisali yote msikiti wa Mamur na msikiti wa Magomeni. Lakini sina tena la kuongeza ila nakuombea kheri. Waislamu tumuombe kwa Mwenyezi Mungu ndugu yetu. Inaumiza sana. Nirudi katika nchi, nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupata ushindi wa kishindo. Tuliyasema sisi toka mwanzo, tulizungumza haya maneno na Msopa ambaye ni Sharifu Majini na wachungaji na mapadri na baadhi ya viongozi wa Kiislamu, mashehe, tulizungumza kwamba jamani, siasa tunazoziendea sasa sio siasa.
Sababu siasa huwezi kwenda unatangaza kwamba tutakinukisha, kitanuka, kitanuka. Hiyo sio siasa. Mkatutukana sana, lakini mmeona madhara yaliyotokea. Mtu anatoka nyumbani kwake, sidhani kama walikuwa ni Watanzania. Vyombo vitatueleza. Sidhani kama walikuwa Tanzania pekee yao, ni watu wenye mafunzo maalum, tena mafunzo maalum ya kijeshi. Na kwa tafsiri ya haraka haraka, polisi walikuwa wapambani na waandamanaji. Polisi walikuwa wakipambana na watu waliotaka kufanya mapinduzi ndani ya Tanzania, kuipindua serikali halali. Huu ndio ukweli. Haingii akilini mabwana. Waandamanaji lazima wawe na bendera au wawe na mabango ya kuonyesha kulaani lile wanalochukia. Waandamanaji lazima wawe na kiongozi ambaye ni msemaji kwa niaba yao. Waandamanaji lazima wawe na eneo walilotoka na eneo wanalopeleka ujumbe. Hawa watu hawajulikani wamezuka wapi, utafikiri walikuwa wameshushwa kutoka mbinguni. Na target yao ilikuwa ni kuchoma petrol station, kuchoma mabasi, vituo vya mwendo kasi, na wamevichoma. Kuchoma vituo vya polisi, kuwataki polisi wenyewe. Hebu jiulize, hiyo ndio ghadhabu ya mwandamanaji? Sio mtu anayekwenda kufanya mapinduzi katika nchi. Na walikuwa wanalazimisha waingie Kariakoo, wavuke mpaka Posta mpaka Ikulu, wakafanye nini? Hivi kama wangebahatika wakaingia kule mjini wakachoma sheli tatu tu, hivi hali ya nchi ingekuwaje? Tujiulize na Tanzania. Na wallahi mimi naamini kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, hawa watu sio wa Tanzania. Hakuna Mtanzania mwenye maarifa na ujasiri na akili zile, hayupo. Hata leo wewe tukupa kibiriti ukachome sheli, huwezi kuchoma. Utabaki unawasha kibiriti kinakwisha, unawasha kinakwisha. Hawa ni watu waliokuwa training. Ni watu walikuwa wameandaliwa vizuri, wamepewa mafunzo. Na mimi nilisema toka mwanzo, kuna pesa imepita Kenya na kuna watu wameleta hiyo pesa, lengo lao ni kuichoma Tanzania. Ya Rabbil Alamin. Hivyo Tanzania tumewakosea nini? Tumewakosea nini mpaka kutuletea matatizo haya maskini? Naiomba serikali yangu tukufu, nilipongeze jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, jeshi la wananchi na vyombo vyote na wakuu wa mikoa waliosimama imara na vyombo vyote na wakuu wao. Kazi walioifanya ni kazi nzuri sana ya kudefense. Na kama wangedelay nchi sasa, sijui tulikuwa tunasema nini, ya Rabbil Alamin. Sijui tungekuwa wapi. Haya yote yametengenezwa na kundi la Mange Kimambi. Na mimi niseme neno moja leo, ni gumu sana. Ni gumu sana hili neno kulisema, kile unalisema. Mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, angalia sana, wasaliti ni wengi. Hii nguvu si ya watu walioko nje peke yao, wasaliti ni wengi mno, na ndio waliokufikisha hapa. Wallahi naumia sana, naumia. Waliopoteza maisha ni baadhi ya ndugu zetu, na kwa 90% wengi wao walikuwa hawana hatia wala hawakuhusika kwenye madhara. Msopa kila siku alikuwa akitetea haki hapa. Kwa tunaumia ndugu zangu, tunaumia. Wasaliti ni wengi. Nimalize na kusema kwamba Yesu Kristo, Wakristo wanamuita hivyo Yesu Kristo, alipokuwa na wasaliti na kiongozi wa wasaliti alikuwa ni Yuda Iskarioti. Alisema netoweza naye katika sahani hii ndio atakayemsaliti mwana wa Adamu. Mama kina Yuda unao wengi. Ma Yuda unao wengi. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam palikuwa na munafiki mmoja anaitwa Abdullah Ubay bin Salul. Wanavyuoni wakubwa wanamjua madhara yake huyu bwana. Huyu bwana alikuwa ni munafiki musambituna. Wafuasi wa bwana Mtume kina Umar bin Khattab walimwambia Rasuli, huyu ni munafiki, turuhusu tumalizane naye Mtume. Mtume akamwambia acheni, itaonekana Mtume anaua paka maswahaba wake. Abdullah Ubay bin Salul alikuwa ni Mwarabu mzuri, handsome boy. Alikuwa anavaa kilemba kizuri kikubwa kama cha Mtume. Alikuwa amefuga ndevu za suna kabisa. Alikuwa ni fasaha wa kusema. Alikuwa akimsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe ni munafiki, Ameficha ukafiri kifuani, anadhihirisha Uislamu mdomoni. Alikuja kuleta madhara mabaya sana katika vita vya wapi mashehe? Vita vya Bad Uhud. Alileta madhara mabaya katika vita vya Uhud. Na haya ndio yanayotokea madhara. Mama kina Abdullah Ubay bin Salul unao wengi wako ndani. Una vyombo vitiifu, askari watiifu na taasisi tiifu, zitumie ziwalopoe wanafiki hawa. Wataleta madhara makubwa sana. Na mimi naapa wallahi wa billahi wa tallahi, tutajua aliyemfanyia hivyo Msopa Sharifu Majini. Kwa sababu naona habari zinakindana sasa. Haiwezekani mtu apigwe risasi ndani nyumbani kwake, getini kwake, hakushiriki katika maandamano la vurugu. Kwa nini? Afu daktari aliyempokea inasemekana anapigiwa simu, anamuingiza theater, inasemekana, sijathibitisha, lakini bado nafanya research. Anaingia naye theater, anapigiwa simu, anasema anatoka naye theater, anamuingiza ICU, anasema mimi sitaki tena simu, nimeshamfanyia operation mtu wenu, mtajua wenyewe. Daktari kweli? Daktari huyu wa Kitanzania, unazungumza maneno kwa Mtanzania mwenzako kweli? Ndio yale niliyosema. Imefika wakati na sisi kama Waislamu tuende hospitali. Msopa ni mhubiri, Sharifu Majini mhadhiri. Leo limemkuta yeye, kesho kwangu, kesho kwako Sheikh. Na wewe madaktari utasema hivyo hivyo. Hii chuki inatoka wapi kwa huyu kijana? Nani kaitengeneza hii chuki kwako? Tutafuatilia hili kama kweli daktari alisema hili. Simu zipo, tutazichukua toka amepelekwa. Tutaangalia watu wote madaktari alivyozungumza nao, tutajua. Tutajua tu, wala haina shida. Lakini nachotaka kusema, amani si kitu cha mchezo. Mmeona, lakini siku tatu tu watu wamekaa ndani walitubu. Sasa ili jambo lingekuwa la mwaka au mwezi, na bahati mbaya hakuna kutoka kwenda kununua hata kipande cha muhindi. Shekhe, mimi niko kijijini kunapigiwa na watu zaidi ya 10 kila nikiamka. Mwaipopo naomba shilingi 5,000. Nikamwambia jamani, na mimi naomba jamvi msibani, na mimi niko kwenye matatizo. Sina hela, akili iko kwenye familia. Nikamwambia sasa hali hii, je, jeshi lingebadilika au kungekuwa na makundi ya uasi? Kwa tunapolizungumza jambo mabwana ili baya, tupeni nafasi, mlichallenge, mlisikilize, mlipime. Watanzania, acheni mambo ya ovyo. Hii nchi ni yetu. Sasa hawa waliokufa wote nani atakayewafidia? Si ndio basi tena? Watu wameacha watoto yatima, wameacha wajane, watu walikuwa wanategemewa na wazazi. Kuna watu wamekufa shekhe. Hii nchi kuna watu wana ukimwi wanaishi kwa dawa. Kuna watu wana kisukari wanaishi kwa dawa. Kuna watu wana pressure wanaishi kwa dawa. Kuna watu wanatembea na mipira kwenye haja ndogo, kila baada ya siku kadhaa atakuwa kubadilishe. Kuna wazee wanaishi kwa madawa mpaka waende kila baada ya wiki hospitali. Kuna watu wana figo zimeharibika, wanafanya kusafisha figo kila baada ya siku mbili. Hivi hao watu wana hali gani mpaka sasa? Si wanakufa? Hivi wajifikirie kwa Mungu, na nafasi gani uliyofanya haya mambo? Uliyeinjinia mtandao wote kuyafanya haya mambo, una faida gani kesho kwa Mungu? Hizi damu za Watanzania wote zilizomwagika, wewe kwa Mungu unafikiri una salama? Sasa tukiyasema haya, mtu anakuambia wewe umepewa hela na Samia. Hivi mtu aliyepewa hela na Samia anaweza kuwa na maisha haya ya kushindia chips kavu? Hii kwa sababu tuulizane. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, hii dhambi imefanywa, tumuombe sana Mwenyezi Mungu isijirudie nchi hii. Haya mamlaka yanapita tu, ni ya muda, miaka 5, miaka 5, miaka 10. Tupambane na kutafuta ufalme wa Mungu. Mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana ndugu zangu waandishi, na tumuombe sana Mwenyezi Mungu amjalie Sharifu Majini kauli thabiti. Hatutokuwa naye tena, hatutomuona tena, hatutoshiriki naye chochote mpaka siku ya Kiyama. Mimi sina ubaya na Sharifu Majini wala yeye hana ubaya na mimi.
Mgogoro wangu na yeye tulishamaliza siku nyingi, alinipigia simu, njoo kaka yangu tukae, tukakaa tukamaliza, wala sina tatizo na Sharifu Majini, wala yeye hana tatizo na mimi. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika, mjalie rais wetu na marehemu wetu waliotangulia mbele ya haki. Lakini malize na nilikuwa nimelisahau. Leo kwa wakati rais anaapizwa, kuna mchungaji mmoja amezungumza neno la kinafiki, yule askofu Ferdinand, yule Muhindi, anamwambia Rais Samia, iangalie nchi imegawanyika mapande mawili. Huu ni unafiki. Maaskofu kama hawa hawafai. Wewe umeenda pale kueleza kugawanyika kwa nchi, umepelekwa pale ukaombe tu. Kugawanyisha kwa nchi kuna kuhusu nini wewe? Nchi imegawanyika lini kwanza? Nchi iliyogawanyika inaweza kuwa namna hii? Baba askofu, wewe sio mkweli, ni mnafiki. Na huyu mtu mlimwalika wa nini? Nchi imegawanyika wapi? Mbona kueleza Chadema ilivyogawanyika? Chadema imegawanyika. Mbona kueleza? Yaani unapiga msumari kwenye kidonda. Ndio maana ile ni fitina bado unaitengeneza. Bwana, watu hatujagawanyika, ni uongo. Tanzania haijagawanyika. Wallahi napo Tanzania wote tuko kitu hiki. Watu tuko karibuni milioni 70. Waliofanya uhuni hata milioni 2 hawafiki. Utasemaje nchi imegawanyika? Tanzania ni moja, si ni wamoja, hakuna udini wala ukabila wala unini. Watu wote tunakaa pamoja, tunacheka, tunasaidiana. Ila kuna kundi la watu wa hovyo wachache ndani ya nchi. Na inshallah baada ya kutoka kumzika Sharifu Majini, wallahi nitasoma majina ya watu wote wanaotakiwa kukamatwa. Nitayasoma majina ya wote waliochochea. Nitataja. Mimi nitakufa, lakini kwa kadari ya Mungu. Linalofika linalolikosa Allah amepanga. Lakini mzaha kwenye nchi sina. Yaliyotokea lazima yadhibitiwe. Na hakuna kubana pua kwenye haya. Kuna mnafiki mmoja jana nimekutana nawaambia watu, Samia angekaa sasa wakae wafanye maelewano. Wafanye maelewano nani? Watu wamekufa. Kuna maelewano? Ungetaka maelewano na vikao vya maliziano, watu wangekuwa waungwana, wasingesababisha mauaji. Watu wamekufa, alafu nasema watu wakae wafanye maliziano, maelewano. Waelewane nini? Maelewano ya hapa ni watu kwenda kolokoloni, ndio maelewano. Huu ndio ukweli. Hakuna maelewano. Watu wamebaki yatima, watu wamebaki wajane, watoto wamekufa, vijana wamekufa, walikuwa ndio wakiwasaidia wazee wao, alafu wewe unasema watu wakae mezani. Hapana, hili haliwezekani. Hata kwa mujibu wa dini halikubaliki namna hii. Uislamu umesema jino kwa jino, pua kwa pua. Kama utasamehe ni bora zaidi. Sasa hapa hakuna kusamehe. Hakuna kusamehe hata siku moja. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani kudai haki ufanye haya yaliyofanywa. Ni makubwa kuliko ile unalodai. Ni makubwa kuliko kile unachokidai. Haiwezekani. Mimi naomba sana mnisamehe kama nitawakwaza. Lakini ukweli utasemwa, na lazima mjitokeze viongozi wa dini, mvae ujasiri, acheni unafiki na viongozi wa dini badilikeni. Huu unafiki wa kukaa nikisema hili sijui watanionaje, watakuona hivyo wanavyokuona ndivyo watakavyoendelea kukuona. Watakuonaje kwani? Umebadilika nini? Sasa kuna baadhi ya viongozi wa dini ni wajinga jinga tu, wapuzi, sio wote wapuzi wapo. Hii eti mtu anasema nikisema ukweli huu nitaonekana vibaya, sijui nitakaa kijiwe gani. Wewe unategemea kukaa kijiweni? Hivi Mungu anakuonaje? Haya maafa yametokea, wewe Mungu anakuonaje? Ndugu zangu, nao mengi ya kusema, lakini tutasema itakapotakana kusema, na siku ya kusema iko, tutasema. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika, mjalie rais wetu na Tanzania ipate amani na utulivu, tuendelee kusonga mbele. Na waliohusika wote Mwenyezi Mungu unawajua, na Mungu utatudhihirishia kila mmoja. Lakini nakuomba Mwenyezi Mungu wape nguvu makamanda wetu ambao ni wapiganaji wanaoitetea Tanzania, wape nguvu ya Rabbi viongozi wote wanaoitetea Tanzania, uwafarakanishe msambituna wote wanafiki, usiwape nguvu Mwenyezi Mungu, wapige pande wote. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.